Moja kati ya jambo kubwa sana, mashabiki wapenzi wa mpira wa miguu na wale walevi wa kandanda kwa sasa hapa nchini Tanzania, swali lao ni moja tu na jibu huenda likakamilika weekend hii, kwa maana je, Young Africa watafuzu kwa mara ya pili katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya hatua ya makundi mara baada ya msimu uliopita kufanya hivyo na kuishia katika hatua robo fainali ikiwa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998. Swali la pili ambalo tunajiuliza, je, Azam FC wataweka rekodi ama wataweka historia kuwa moja kati ya timu ambayo pia itatinga katika hatua ya makundi katika historia ya mpira wao na historia ya klabu yao? Vipi kuhusiana na Coastal Union ambao wamefungwa mchezo wa kwanza mabao 3? Je, JKU na Uhamiaji watabadilisha kile ambacho walikipata katika michezo ya kwanza kwa maana michezo ya kimataifa? Hii ni KM Media 5, leo tunaitazama ama tunatazama timu tano wawakilishi wetu kwa sisi Tanzania katika michuano mikubwa barani Afrika kwa maana kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Mimi ni Iddy Nonga, kama nilivyokuambia, hii ni KM Media 5, unatupata hapa YouTube ambapo ujanja ni kusubscribe, kulike, kucomment bila kusahau kushare. TikTok, Instagram pia tunapatikana kwa jina hilo hilo. Kama ambavyo nimekuambia, mimi ni Iddy Nonga, always nipo na mwalimu wa mpira Teacher Tigana Lukinja Mpwa.
Naam.
Kama ambavyo nimesema, moja kati ya jambo kubwa kwa sasa Tanzania, watu kiwagusa tu kidogo wanakwambia bwana, Yanga tunataka tuwaone makundi, Azam tuwaone makundi, Coastal Union na ndugu zetu wa Zanzibar, kama watu kidogo hivi wanakuwa na akiba ya maneno.
Naam, naam, naam.
Yeah.
Kwa upande wa Young Africans wanasema ugeni wakati wa kwenda sio wakati wa kurejea.
No.
Yanga alikuwa ameshapasua kwa maana msimu uliopita ameonyesha ushindani wa hali ya juu sana, lakini nyuma yake msimu uliopita zaidi akicheza shirikisho alifanikiwa kucheza fainali. Kwa hiyo kwa sasa anachodaiwa ni kutoka hatua robo fainali kwenda kwenye nusu fainali na ikiwezekana fainali yenyewe.
Eh bwana.
Kwa hiyo simuoni au sioni ugumu wote kwa Young Africans kusonga mbele kwenye hatua hii. Namuona kwenye makundi. Cha kwanza ni kuanza kufikiri kwenye makundi atashiriki vipi, kwa sababu baada ya mchezo huu ataweza kucheza na bingwa na mshindi kati ya mchezo wa CBE kutoka Ethiopia na Villa. Na Villa alishakufa nyumbani bao 2-1. Kwa hiyo kwa matarajio makubwa atacheza na CBE kutoka Ethiopia.
Na hata viongozi ukiwasikiliza siku za hivi karibuni, tumemsikiliza rais wa timu hiyo kwa maana Hersi pamoja na msemaji wa Yanga Ali Kamwe, ni kama timu ambayo wenyewe kuwasikiliza wanaona kama ni timu ambayo inahitaji kutoka na kitu kikubwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii mpwa wangu Teacher Tigana Lukinja inaakisi kile ambacho alikipata kwenye msimu uliopita kutolewa kwenye hatua robo finali dhidi ya Mamelodi.
Ya, inaakisi kwa sababu wanasajili bora sana. Unajua top top quality of players ambao wako pale. Unajua yule Dube ni kama washambuliaji wawili walioko katika mwili wa mtu mmoja. Maana yake nini hapa ninachokisema? Maana yake tunasema kwamba kila anachokifanya mcheza mpira uwanjani upeo wake wa kufikiri unakuwa umefikia mwisho. Sasa ukiona upeo umesema piga shuti, alafu ukapiga shuti ukakosa, akakosa, ukasema angefanya hivi, na maana ni watu wawili. Sasa kutokana na usahihi wa matendo mara nyingi anapokuwa uwanjani ana ufahamu au uweledi wa wachezaji wawili ambao wako katika mwili mmoja. Ndio maana kwenye nafasi tatu Dube anaweza kufunga zote, kwenye nafasi mbili Dube anakugarantia kukufunga kwa nafasi moja. Ni mtumiaji mzuri wa nafasi. Sasa quality kama ile, unamwangalia Baleke ambao bado hajaanza kutumikia full Yanga, unaangalia ingizo la Chama. Chama, tuwakumbushe watu katika orodha ya wafungaji bora wa CAF katika Champions League wa kwanza ni Mohamed Aboutrika. Lakini Chama anaingia kwenye nafasi tano za kwanza akiwa na magoli 19. Ikiwemo la mchezo wa Yanga dhidi ya Vitalo.
Vitalo ndio.
Inakuwa ni goli lake la 19. Kwa hiyo ni mfungaji mzuri pia licha ya kwamba ni midfielder katika position anayocheza ni midfield. Nini maana yangu hapa? Wameongeza quality ya juu kupushi kwa wale waliowakuta. Ndio maana nasema Yanga wana timu nzuri sana, labda washinde wenyewe tu.
Yanga wana timu nzuri sana, labda washinde wenyewe. Tuki reflect kwenye makundi katika msimu uliopita, ukitoa timu vigogo kama Ahly, CR Belouizdad pamoja na Real Bamako, ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Yanga na ile nafasi ambayo wameshika, wanasema wao vilabu ambavyo wanavitazamia ambavyo wanavizungumzia kwenye meza moja ni likes of Ahly, likes of Esperance, Wydad pamoja na vilabu vingine. Hii inatokana na hiyo quality ambayo teacher ameizungumza, ambayo inaweza ikawa moja kati ya nyenzo muhimu huko ambapo wanapafikiria.
Yes, wako sahihi sana, na timu ambayo inapewa upatu, yaani ukiuliza timu ambao kwa sasa iko kwenye standard nzuri ya kucheza, kwa maana formation pattern, lazima utawagusa Mamelodi Sundowns. Lakini lile bato la Yanga kwenye mechi mbili against Mamelodi Sundowns itoshe kusema Yanga anazifikia zile level kwa sasa, anakwenda kule. Maana yake Ahly hapa walikwenda sare ya 1-1. Kama Ahly wamekutangulia goli, unaweza kuscore bado dakika 5. It seems kwamba na wewe ni mpinzani mwenye uwezo wa juu sana. Kwa hiyo baada ya kucheza zile mechi wametambua kwamba quality yao sasa ni ya kiushindani na wao ni lazima wa dream ubingwa, kwa sababu tunaposema kuanzia kwenye robo finali kunakuwa na mataifa 8 au timu 8 kutoka mataifa mbalimbali yenye ubora. Yanga alikuwa ni miongoni, na bado katika mechi ambayo alitoka kwa Mamelodi Sundowns dakika 180, 90 Dar es Salaam, 90 kule, hawakuweza kufungana mpaka kwenye penalty shootout. Kwa hiyo tuseme na wao ni washindani, wanaweza kabisa kwenda kuona nafasi ya kucheza finali.
Na inawezekana kwa faida ambaye anatutazama saizi hapo kupitia KM Media 5 hiki ambacho tunakizungumza. Mimi huwa napenda sana kufuatilia mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali kuzungumza nao kwenye timu 10 bora barani Afrika kwa sasa. Yanga inatajwa ni miongoni mwao, lakini ambao mtu akizungumzia Yanga ambayo ya misimu mitano minne nyuma iliyopita si Yanga hii ambayo tunazungumzia kwa sasa. Hii haraka ya kufika huku ni kwa sababu walicheza fainali ya shirikisho na robo fainali.
Ya, si hilo tu, Yanga wamepitia kipindi chenye changamoto, wanasema raha na misukosuko. Kama umewahi kusafiri na ngalawa utajua hicho ninachokisema. Kuna muda wimbi linakuja linawapiga linawapoteza direction, kuna muda mna gain, mnaendelea na safari. Yanga amewahi kuwa na wachezaji ambao walikuwa si washindani katika level hii. Alivyokuwa na recruit na kuwaondoa kwenye timu, ndio alikuwa anatengeneza timu bora ya ushindani. Sasa kwa kujifunza walikosea wapi? Unakumbuka akina Sapong, unakumbuka akina Yipe, akina Eric Kabamba na wengine wengi ambao hawakufanikiwa na Young Africans. Ile ndio ilikuwa dira ya mafanikio kwenye timu ya sasa. Wanasema kwamba timu ya mchezo wa mpira wa miguu haijengwi siku moja hata mara moja. Ni lazima kidogo kidogo unapata makosa, una solve makosa yaliyojitokeza katika msimu, unaboresha. Faida yake ndio inakuja hii kwamba Yanga ni moja ya timu bora 10 kwa sasa nchini duniani.
Nimeona kuna sehemu inakaliliwa kama niko sahihi. Yanga wanataka kuongeza quality bado kwenye timu yao, hasa katika eneo walisema wataongeza wachezaji wawili. Wengi wanazungumzia mapungufu ambao Yanga wanayo. Wengi wanazungumzia eneo la ulinzi kwa maana ya vimo va walinzi ambao ukimtoa Mwamnyeto ambaye si mtu ambaye anamhesabia sana Yanga kwa sasa, kwa maana ya Job pamoja na Baka. Unaona kuna hiyo addition Yanga anahitaji pale, na pia kuhitaji kiungo ambaye anaweza kumsaidia Khalid Aucho na kukifikiria hiki ambacho watu wengi tunakitazamia, huenda Yanga Afrika kama ndio timu ya kwanza kuleta ndoo ya Afrika hapa Tanzania.
Yes, kama wataboresha timu kwenye hao maeneo pia wanaweza kufanya vizuri zaidi. Namuona Aucho, yes, ni bonge la mchezaji, lakini anapaswa kupata msaidizi ambao atamchallenge pia. Kusiwe na tabaka la kwamba Aucho piga garagaza huwa ana nafasi ya kudumu. Kile anachotupa yawezekana, kwa sababu hakuna mtu anayempush nyuma kwa tafsiri ya kwamba kushindania nafasi. Aucho anacheza always, kwa hiyo anaweza akadeliver ndani ya pitch kutokana na kile ambacho amekusudia kukitoa, lakini akiwa na hofu pia ya kupoteza nafasi, kama kuna mtu mbadala, inaweza ikawa ni kitu kizuri sana. Tukienda kuzungumza kwenye nafasi ya center back, kwa Baka namuona anakuja vizuri. Job nampenda na efforts, licha ya kuwa na body morphology ndogo, kwa maana hajajengeka ki football, ki athleticism. Yes, ana umbo dogo. Na washambuliaji wengi wanaoenda kukutana nao katika hatua hizi, kila timu inasimamisha mvinje kule mbele, anasimamisha mtu ambao ni muscular na umbo kubwa, ile inaweza ikamtatiza Job. Kwa hiyo wakifikiri kwenye kubadilisha pale,
Kama mkwangu yule Willy Sambo yule kipindi kile yuko Wydad bana,
yes, unaona wale watu, yes, unaona ni tunasema giantism, dude haswa.
Dude.
Sasa sometimes kunahitaji physical battle, zinahitaji kuwin aerial balls pamoja na jumping force nzuri alionayo bwana mdogo Job, lakini haiwezi kutosheleza. Umbo lina nafasi, umbo lina nafasi kubwa sana. Ndio maana ma center back wengi wanashauriwa kuanzia na futi 6 kwenda juu. Pale unaweza ukasema kweli Na Van Dijk yao physical ukutana nao ni mvinje hasa, mtu na futi 6 kwenda juu. Kuna pahala tulikuwa tunamzungumza Edmond Tapsoba futi 6.4, umbo la kibasket, lakini kuna position zinahitaji zaidi umbo. Yani kuna position huwezi kukwepa, hii zinataka uwe na umbo kubwa.
Yanga wanakupiga bomu chwali tukimalizia mpango.
Kuelekea mchezo wa Vita leo niwapongeze. Yanga ameshamaliza mechi ile kupitia mchezo wa kwanza kushinda bao 4, sio ni maajabu yoyote ya kutandika bakora maji nchi kavu.
Inaenda kutafuta mishahara.
Inaenda kutafuta mishahara, lakini wanaweza kutaka vitu viwili kwa haraka. Cha kwanza, record ya kufuzu kwa magoli mengi, lakini kuna chachu nyuma inatoka kwa mama. Chachu inayotoka kwa mama ni ile goli la mama linaweza likataka wakaambizana tufunge goli juu ya 5 tupate mpunga mrefu zaidi. Kwa naamini Yanga watachukua katika userious wa hali ya juu. Ndani ya pitch imekwisha, ila kisaikolojia inaweza ikawa imeisha.
Sawa, kama ambavyo nimekwambia, wewe endelea tu kusubscribe, kulike, comment bila kusahau kushare, ambapo ukishare unakuwa ndo familia inazidi kuwa kubwa zaidi, watu wana subscribe, familia inazidi kuongezeka. Wakati tunazungumzia mchezo wa Yanga dhidi ya Vitalo, kuna muona mwalimu wa mpira Tigana na mimi tulikuwa tunaongea kiurahisi, tunatabasamu. Inawezekana kama mtangazaji teacher angekuwa hapa ndo shabiki wa Azam FC, inawezekana lugha ikabadilika kwa sababu ya serious wa mchezo wenyewe. Wengi wanazungumza kama Azam wana hatihati mara baada ya kupata matokeo ya bao 1-0 na kauli ambazo zinatolewa na viongozi wa Apela ama APR kuelekea kwenye mchezo wao wa mkondo wa pili, kama shughuli inaonekana kuwa ngumu zaidi.
Ya, mechi ya Azam bado haijaisha. Ile margin ya bao 1, aina ya goli lililofungwa hapa Dar es Salaam halitoshi kuona kama Amel Patriotic Rwandais, kwa maana jeshi la wananchi la Rwanda lime fed up. Fed up ina maana kuanguka au kukubali matokeo. Naamini bado game iko hai sana, ndio maana tunaona Azam wana mzigo mrefu na mgumu katika mchezo ujao. Cha kwanza ni discipline waliokuwa nayo ambao walitengeneza makusudi kwenye benchi lao la ufundi. Hawakufunguka kwenda kustrike, walijua kuna possibility mbili ya kushinda mchezo au kupoteza, ila kama itaangukia kwenye kupoteza basi isiwe na margin kubwa magoli kama 3-0, labda 4-0 au 4-1, itawapa wakati mgumu kwenye mchezo wa pili. Mchezo utakaochezwa Amahoro Stadium Rwanda, uwanja ambao nilibahatika kucheza pale, unatoa game hope. Bado kuna matumaini makubwa kwa wanajeshi wale kuweza kupata matokeo na kusonga mbele. Ya jukumu lao mama lililobaki, kwa sababu walifungwa 1-0, hawana jinsi ya kufuzu kama hawata score, kama hawatatikisa nyavu. Lazima nyavu zitikisike at least kwenye kupata goli moja. Tuje kwenye kitu cha pili ambacho tunasema ni 1-1, tuende kwenye dakika za nyongeza kama si mikwaju ya penalti. Kwa hiyo APR kwenye mifumo ya kucheza, kwenye pattern ya kucheza, kwenye maandalizi yao, naamini wanajifunza sana kwenye kufunga.
Experience matters, kwa maana Azam tumeona kwa misimu kadhaa kwenye hatua kama hizi muhimu za kuingia hatua ya makundi, bado hawajawahi kuchezwa kwa muda mrefu. Tunaweza kuzungumzia uzoefu hapo, kwa sababu wakitoka hapa kama watapita, kuna mfupa mgumu mbele pia unawasubiri.
Azam ni wapambanaji, lakini katika hali ya kucheza michuano ya kimataifa, usipocheza mara kwa mara kuna kitu unakikosa, kuna kitu una mess up. Unapokwenda na uzoefu wa kucheza mara kwa mara, unakuwa umepata matatizo ya kiuchezaji, umesolve, umejua wewe uko kwenye daraja gani. Ukiangalia Azam hata msimu uliopita wanacheza na timu ya Libya, situation ilikuwa hivi hivi, walikosa discipline ugenini, wakaja hapa wakafanikiwa kushinda, lakini hakutosha magoli. Juzi katika mchezo wao wa nyumbani hapa Dar es Salaam walipaswa kutengeneza margin kubwa, at least hata interval goli mbili tu, 2-0 ingeweza kuwapa game hope zaidi, lakini wanakwenda kulinda goli moja. Na ninavyowaona ndugu zangu APR wana nafasi kubwa ku equalize goli kwa sababu na wachezaji watundu wengi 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 sana katika kikosi chao. Kwa hiyo ana mzigo mzito, lakini kama angekuwa anacheza mara kwa mara angejua faida ya matumizi ya uwanja wa nyumbani.
Sawa, ni hiko tu ambacho kwa nakizungumzia kwenye michezo yetu ya kwanza kabisa. Tumezungumzia Yanga Afrika, lakini pia tumewazungumzia Azam FC. Mimi bado narudia tena, wewe ujanja ni kusubscribe, lakini pia tufuate katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na TikTok, jina ndio KM Media 5. Ukiandika hivyo unakuwa unatupata. Sisi bado tupo, endelea kuwa nasi.